Red flag. Red flag.
Haya, wakati wetu wa red flag.
Red flag viashiria fulani hivi leo bwana.
Mbona cheka?
Utajikagua kwa haya nitakayosema. Je, we ni mtu mzima hovyo ama mtu mzima kweli kweli?
Eh? Yaani ukiwa na hizo tabia we ni mtu mzima ovyo.
Ni mtu mzima hovyo.
Haya jamani.
Ndio.
Sisi tunasema mtu mzima kisheti yule.
Kile au kileja.
Utajua sasa kama yeye kisheti. Ehe. Haya twende mtaalamu.
Haya. Ehe. Kama hutambui kwamba maisha yako binafsi yanatakiwa yawe na siri, sio kila siku kutangaza, sio kila kitu kutangaza, basi jua wewe ni mtu mzima hovyo.
Ndio. Ni mtu mzima ovyo.
Umeona eh?
Kila kitu yani una siri.
Sio kila kitu unatangaza, sio kila kitu unachofanya unaposti mtandaoni.
Mtu mzima ovyo, mtu mzima ovyo, ana posti posti.
Unajua mtu kabisa.
Mtu mzima ovyo. Guys.
Ndio. My new boyfriend, my new hairstyle, sijui nimejenga nimefikia hapa, sijui nimefanyaje.
Guys, nimenunua sofa, mnaionaje?
Leo nimeachika, nimepigwa, nimepasuka hapa, sijui nimekula hiki, sijui nimelala hoteli fulani, sijui really.
Guys, naenda kwa bibi yangu ya cheki amenipiga ngumi. Guys, mmemwona shemeji yenu amelala guys.
Jamani. Unakumbuka mtu sijui nisemeje, asichokijua hawezi kukiumbua wala kukidhuru.
Yes, ni kweli.
Umeona eh? Ya, kwa chukua hiyo ndio.
Hilo neno.
Haya, twende kwa namba 2. Ehe,
Utuzime ovyo mchezo.
Unaweka malengo yako mbele kuliko starehe za muda mfupi. Starehe za muda mfupi hazikufanyi upoteze pesa na utu wako na heshima. Yani utakufanya utapoteza pesa, utu na heshima. Umeona eh? Haya, unaweka mipaka kwa watu. Sio kila mtu anasogea karibu, unamsogeza karibu yako. Unajua sio kila mtu ni rafiki.
Wewe kila mtu rafiki, shoga we unalazimisha mtu yani acha jamani.
Wewe mimi nina marafiki wewe. Kila unayekutana naye.
Ukikutana naye tayari mama unataka urafiki. Na akiwa rafiki mambo yako yote anayajua yote.
Yote unayaanika.
Basi nakwambia Asha shoga yangu hapa nataka unaona nataka ninunue, nataka ninunue kiwanja au nisubiri kwanza kidogo na hela benki kiasi fulani.
Yote unajimaliza.
Umemaliza kwa Asha kule jamani. Ana jamani. Yani ana rafiki yangu.
Kama umelishwa usembe.
Kama usembe kama usembe.
Haya, wewe bwana unapenda kulaumu wazazi. Wewe sasa mtu mzima kileja. Ehe, unakubali kuchukua wajibu wa kubadilisha maisha yako. Haulaumu wazazi wala ndugu kwa makosa waliokufanyia. Unawajibika kutengeneza maisha yako mapya. Kevin Kibenje anatuambia hivyo jamani, eh? Ehe. Ya, umeisha form 4.
Ukijiona unalaumu laumu sana wazazi, jua we ni mtu mzima ovyo.
Wewe mtu mzima hovyo.
Wewe kitu kidogo tu unalaumu wazazi wako.
Yaani mimi nimeisha la saba, nimeisha form 4, so what?
Wewe bana sijui
Ndio uwezo wao. Sasa ufanyeje? Utaka waibe?
Wewe umefanya jitihada gani?
Jiendeleze kwa sababu siku hizi kuna elimu za watu wazima. Hujachelewa bado.
Jamani, ndio
Habari ndio hiyo. Ehe, una maamuzi binafsi. Kama huna maamuzi binafsi basi wewe mtu mzima kileja.
kabisa. Wewe pia ni mtu mzima ovyo. Kisheti.
Ndio, sio mtu wa kupangiwa kila kitu, sio ambao huwezi kufanya kitu mpaka uulize au kupangiwa. Hasa hapo bado utafeli sana.
Yaani halo. Nataka niachane na mume wangu, hivi unaonaje?
Kweli.
Kanipiga ngumi.
Kweli.
Kanipiga ngumi. Vipi unanishaurije niachane naye au siachane naye?
Wazimu.
Achana naye.
Basi imeisha hiyo.
Mume wangu naomba tuachane. Halo. Nataka niache kazi bwana. Maokoto yenyewe madogo sana bwana.
Umeona
Maokoto hayakidhi mahitaji.
Kabisa
Shoga yangu acha hiyo kazi. Ya kazi gani? Bora ukae tu bila kazi kuliko kuwa na kazi ambayo maokoto yenyewe hayatoshi.
Kwa kweli.
Acha.
Wewe kutoka hapo unaandika zako email huyo.
Naenda zangu kuandika barua.
Kama hautunzi afya yako ya akili, ujue wewe tena sio mtu.
Hey.
Yaani wewe ndo
Sasa hapo afya ya akili sio kwamba ule mchicha matunda.
Ehe. Aka
Kufuatilia mambo ya watu pia unaiumuisha, unaitia magonjwa akili yako.
yasiyokuhusu akili yako.
Kutaka kushindana na watu waliokuzidi uwezo, utafanya afya yako ya akili iwe gonjwa.
Ndio.
Sio, unanielewa vizuri?
Ndo manake.
Kuumizwa na mambo yasiyokuhusu ni kuipa ugonjwa akili yako.
Afya yako ya akili.
Kujipa umuhimu kwenye mambo ya watu wakati wewe wala sio muhimu kwenye hayo mambo. Unataka kuipa ugonjwa afya yako ya akili. Kujiona wewe ni muhimu sana kwenye maisha ya watu kuliko hata watu wenyewe. Kutaka kila mtu akupende. Una Ipa ugonjwa afya yako ya akili.
Kichwa ya akili unaichosha wewe, itavurugwa.
Wewe unataka kila mtu awe rafiki yako. Unataka kila mtu awe anapatana tu na wewe.
Sio rahisi.
Unataka kila mtu akusifie wewe.
Hiyo akili yako afya yake itakuwa inalegalega.
Maana usiposifiwa huyo ni adui. Shikia.
Tunamaliza kwa kusema tengeneza tabia, kisha tabia zetu zitatutengeneza kuletea mafanikio au kutupoteza kabisa.
Ndio. Yeah, kabisa.
Ukitaka kufanikiwa kwenye jambo lolote hakikisha unatengeneza tabia kwanza. Tumemaliza hivyo.
Yes, na hiyo ndio.
Red flag. Red flag.